Halijawahi kuwa jambo dogo wanapokutana Simba katika jamii. Kilele kuelekea Simba Day basi kinaendelea kuanikizwa na kuhamasishwa na viongozi wa Simba wakishirikiana na wadhamini wao Emirates Aluminium. Wenyewe wanatoa msaada katika kituo kikubwa kabisa cha kulea watoto wenye mahitaji ambao kinaitwa Umra Orphanage Center hapa Magomeni, Dar es Salaam. Naitwa Lwatan Abdulaziz, hii ni Mpenja TV. Karibu uweze kutazama kwa namna gani ambavyo CEO wa Simba Barbara Gonzalez pamoja na meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ali, lakini pia hata mlezi na mwanzilishi wa kituo hiki cha Umra wanavyoongea, lakini wanapokea na kutoa misaada kutoka Simba Sports Club na Emirates. Karibu uweze kuwatazama. Kabla hapo ni kujuze nadhaminiwa na K4S Security Mapembe Lokago. Yes, karibu uweze kuwatazama.
Assalamu alaikum wageni. Usiku wa leo una furaha kubwa sana kwa niaba ya uongozi wa Umra Orphanage Center, nikiwa mimi ni Rahma Juma Kishumba, founder wa Umra Orphanage Center, ima muasisi kwa lugha nyingine. Nasema karibuni sana kampuni ya Emirates. Karibu, wamekuja kututembelea. Asante.
Asante, asante sana Ahmed Ali. Mimi naitwa Isa Maeda kutoka Emirates Aluminium Profile. Ni kama ni mwakilishi lakini pia ni mtu ambaye nimeshaonekana mara nyingi kwenye media kama spokesperson wa Emirates. Leo tumekuja hapa katika kituo hichi cha Umra kwa ajili ya sisi tuko kwenye ile wiki au mwezi wa sherehe zetu za miaka 13 ya Emirates Aluminium. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema na sisi kuungana na Simba katika kipindi hiki ambacho na wao wako kwenye wiki, ile Simba wiki. Tukajumuisha zile sherehe zetu kwa kuja kuwaona watu wenye mahitaji kama hawa watoto ambao wanaishi hapa, na mama kama alivyoeleza ana watoto karibu 120 ambao wanaishi katika mazingira magumu na wameletwa hapa ili na wao sasa kuzitengeneza zile ndoto zao ili siku moja waje kuwa wafanyakazi wa Simba, waje kuwa wafanyakazi wa Emirates na kampuni zingine ambazo zipo. Kwa hiyo sisi tupo kwenye kilele cha anniversary yetu na tukaona kwamba sherehe zetu sisi tuzimalizie hapa na tushirikiane na wenzetu ambao ni Simba kwenye kusherehekea sherehe hizi. Kwa hiyo jamani, karibuni, na sio sisi tu ambao tumeiguswa na hili, kwa wengine nyinyi waandishi wa habari ama taasisi moja moja inaweza kuja kuona hawa watu ambao wanaishi katika mazingira haya na kuweza kuzifanya ndoto zao ziwe hai.
Karibu.
Asante Ahmed. Kwanza tuwashukuru Emirates Aluminium na Bwana Isa kutukaribisha hapa. Simba tunapenda kufanya kazi na kuwa na partners ambao wanaendeleza jamii kwa namna moja au nyingine, wanagusa jamii kwa namna moja au nyingine. Emirates Aluminium Profile wamejitolea, wamesema lazima waungana na Simba katika Simba Week na waoneshe namna bora ya kuwagusa jamii. Wanafanya shughuli nyingi, but wameamua leo tuwe karibu na jamii, tuwe hapa kwa Umra Orphanage. Tunaelekea kwenye msimu mzito na mgumu, na hizi zote ni baraka na dua za Emirates Aluminium Profile. Na kama Simba tunawashukuru sana kutuendeleza, kutuombea mema tunapoanza msimu mzito na mgumu na tunapomaliza shughuli zetu za Simba Week. Tukisema kwamba Simba ni unstoppable, hatuzuiliki, tunahitaji dua za watu. Ili tuwe unstoppable, we need dua na sala za watu. Na tunashukuru sana Emirates Aluminium Profile kuungana na sisi, na tungependa tuendeleze kile ambacho tunaanza leo. Tutatembelea orphanage kwa ujumla, tutakaa na watoto, na leo umeona baadhi ya vifaa ikiwemo pampers, mafuta ya kupikia, unga wa ngano na kadhalika. Tunashukuru sana Emirates Aluminium Profile, na hii ni wito kubwa kwa wadau wengine. Ukipatna na Simba, one of the criteria ya kupatna na Simba kuonesha ile utu na umoja kwenye jamii. Asante sana Emirates Aluminium Profile. Nadhani tuendelee na shughuli.
Asante watazamaji, napenda kutoa shukurani kwa wageni wote ambao wamekuja na kuja kwao wamekuja na vitendea kazi kuanzia sukari, mafuta, Unga wa sembe, unga ngano, mchele na vitendea kazi vyote ambavyo vinatendea kazi ndani ya jamii hii tuliyoibeba. Hivyo basi nasema Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, awape mafanikio mema wote ambao wametoa mawazo ya kuja kutembelea watoto katika kituo cha Umra Orphanage Center ambacho kinalea watoto 120. Histori fupi kwamba 120 watoto wote wanasoma, hakuna mtoto ambaye yuko ndani, kuanzia primary, chuo kikuu, sekondari na wanaosomea fani. Karibuni sana watazamaji, nafikiri itakuwa ni vizuri wote mkipata muonekano huu, kila mmoja akilibeba kuwa akafanya mfano kama huu, itakuwa vizuri katika jamii hii ambayo yenye mazingira hatarishi na yatima. Asanteni, karibuni.
Asante sana.
Napenda sana kuwapa dua wageni wetu ili waweze kupata mafanikio. Kila wanachohitaji Mwenyezi Mungu akiwapatie. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka imana almustaqima wa fadlan daima wa nadhra rahmata wa akilan kamila wa ilman nafia wa kalban munawwara wa tawfika ihsan wa sabran jamila wa ajran adhima wa lisanan dhakira wa badanan sabira wa rizqa wasia wa sayan mashkura wa dhanban maghfura wa amara maghfura wa ud'an mustajaba wa jannata firdausa rabbi ghafirana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa bariki wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mungu awabariki kwa kila jambo.
Wengi wanaamini kwamba dua ya mtoto inapokelewa mapema. Basi watoto wa hapa katika kituo cha Umra pia wameombea dua Simba na Emirates ambao wamehusika katika kutoa msaada kama ama kile ambacho kinahitajika katika watu hawa ambao wanahitaji mahitaji bora kabisa. Karibu uweze kuwasikia watoto hawa wakisoma dua yenye nguvu kweli kweli.
والشهادة إلى الموت عفوا عند الحساب أمانا من العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم. نسألك إيمانا مستقيما وعملا دائما ورحمة عاقلا كاملا علما نافعا قلبا منورا توفيقا إحسانا صبرا جميلا أجرا عظيما لسانا ذاكرا بدنا صابرا رزقا واسعا سعيا مشكورا ذنبا مغفورا عملا مقبولا دعاء المستجابة لقاء نصيبا جنة الفردوس نعيم المقيمة. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. فضل.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب الدين وعذاب القبر وعذاب اليوم القيامة. اللهم ربنا لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دين إلا قضيته، ولا عاصي إلا هديته، ولا عائب إلا سترته، ولا مريض إلا شفيته، ولا ميت إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل ما أشاء وفقا لما تشاء، ولا يعصي ما أشاء، مخلفا لما تشاء، وهنا حتى أشاء، وما كما الله يشاء، وجعلنا أشاء، ما قال إلا ما تشاء، والتف بنا فيما تشاء، ما تشاءون إلا يشاء الله رب العالمين، ما تشاءون إلا يشاء الله رب العالمين، ما تشاءون إلا يشاء الله رب العالمين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونثني عليك الخير كله، ونغفرك ولا نكفرك القادرين. والسلام على المرسلين.
Dua ya pamoja.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك زيادة في الدين وفضلا دائما ونذرا رحمة وأكلا كاملا وعلما نافعا وقلبا منورا وتوفيقا لسانا وصبرا جميلا وأجرا عظيما وإحسانا ذاكرا صابرا ورزقا.
Taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid.
Wassalatu wassalamu
Alayka ya Rasulullah, wassalatu wassalamu alayka ya Habiballah, wassalatu wassalamu alayka ya Habiballah. Inshallah taala, alhamdulillahi rabbil alamin.
Dua yetu pamoja tunasema
Iwe makbul. Inshallah taala, alhamdulillahi rabbil alamin.
Zawadi kalimati shukran.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Awazidishie kila la heri.
Jenga mwenyewe.
Awaongezee.
Yes, hivyo ndivyo ambavyo imekuwa hapa, lakini kabla sijakuaga sina la ziada. Natolea wapi mie? Tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi. Ukihitaji mbao, nondo, mabati, rangi, wafate pale Buguruni Chama, watakuhudumia vizuri, hawana mbambamba kabisa. Lakini pia tunadhaminiwa na Robi Sports, mabingwa wa kuuza viatu vikali Kariakoo Big Bonsheli, ndipo ambapo wanapatikana. Kadhalika tunadhaminiwa na Ndambo UPVC, wauzaji wazuri kabisa wa milango na madirisha ya aluminium. Tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, mabingwa wa kusambaza na kuuza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Mwenzangu ni Gervas John, naitwa Kontawa, Mpenja TV, nazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.